Are you good everybody? Mimi naitwa Mjuja Alemo, #MselaSmart, this is JR TV. Leo tupo na bonge la exclusive, tupo na mrembo anaitwa Sherry. Moja kati ya video vixen ambao wanafanya vizuri sana hapa A Town City pamoja na Tanzania. Kwa kifupi, all over the Africa, kwa sababu anapata mitonyo hadi huko nje za nje. Mrembo wangu, kwanza mambo.
Poa.
Unajisikiaje kwanza kuwa modeling? What do you feel kuwa modeling?
Najisikia vizuri sana.
Safari yako modeling ilianza vipi?
Nilianza kufanya modeling, catwalk na commercial tu kawaida. Baadaye ndo nikaja nilivyohamia Dar nikawa nafanya video vixen.
Da, ulihamia kwa lengo gani sasa? Lengo lilikuwa ni kwenda kuwa video vixen au hiyo modeling pekee?
Nilikuwa nasoma.
Chuo. Umesomea nini we?
Nilikuwa nasoma ya hostess. Nimesoma pia urembo, beauty and hairdressing.
Shout out sana kwako. Niambie sasa imekuwaje tu umepata kuwa video vixen? Connections zilitokeaje tokeaje kwako?
Ni userious tu, si unajua connection, watu wakiona kazi zako unafanya vizuri, wanakutafuta wenyewe, japo mwanzo mwanzo inakuwa ngumu kidogo, kwa hiyo nimebase huko.
Kazi yako ya kwanza ulifanya na nani? Ukumbuke.
Nakumbuka na Kenny.
Na nani? Ken director.
Kenny, so Kenny, director Kenny yupo wa huku huku.
Na hapa hapa Arusha. Okay, video yako sasa ya msanii mkubwa. Nani msanii gani wa kwanza mkubwa ambaye aliweza kuamini kipaji chako na akasema you can do it?
Kuamini. Yaani kusema kuamini mimi maana siitwagi video na wasanii, naitwaga na director. Kwa hiyo tuseme director anayeniitaga sana ni Traveler.
So umefanya video na Kusah, umefanya video na Bruce Africa, umefanya video na Rayvanny, umefanya video na Dayo, hawa wasanii wote na wengine wengi wengi sana. Changamoto kubwa ilikuwa ni nini kwako ukiwa unafanya nao kazi?
Changamoto ni za kawaida. Unajua hamna kazi isiyokuwa na changamoto. Kwa hiyo changamoto ni zile zile za kawaida, lakini kwenye swala la vya msingi msingi vipo tu sawa. Changamoto hizi za kawaida za mavixen. Unajua?
Changamoto kubwa, wengi wanataka kupita. Yaani mkisha shuti baada ya kazi wapite na nyie tena. Hiyo ndio changamoto kubwa, si ndio?
Hamna.
Au ni malipo?
Malipo, mimi anayenipigia simu nakuwa nimebagain naye. Kwa hiyo sina changamoto sana kwenye malipo. Na pia kama ulivyosema kwenye kupita, mimi naamini hata ukipanda daladala kama wewe ni mrembo utatongozwa. Kwa hiyo hata location kutongozwa ni kawaida. Yaani wewe tu uamue nakubali na kataa, lakini sio kwamba eti ndo mpaka ufanye hivyo ndo ulipwe au nini kama wanavyosema, sio kweli.
Nataka sasa kugundua kutoka kwako industry ya modeling hapa Tanzania, wewe upo kwenye hiyo industry. Unaonaje malipo, mnalipwa vizuri kutokana na zile kazi zenu mnazofanya?
Si unajua malipo ni makubaliano. Kwa hiyo na bargain na mtu alafu mtu hawezi kunizingua kwenye malipo
Hebu tuanze kwanza kwako wewe. Wewe kazi yako unaanzaga kulipwa kwa shilingi ngapi? Yaani kwa ule msanii ambao unaona huyu msanii bado anajitafuta labda.
Kwenye pasenti au amount au nitaje nini hapo?
Anza percentages. Kuna mtu anakutazama sasa hivi kupitia JR TV, ajui mfumo mzima wa nyinyi mnalipwaje modeling, mnalipwaje baada ya kushuti au kuna zile video yako imeenda viewers wangapi, mnalipwaje lipwaje ni modeling?
Tunalipwa baada ya kazi, yaani tu kama kazi kama kibarua, ukimaliza kazi unapewa hela yako unaondoka. Hizo mambo za viewers nini anadili nazo mwenyewe.
Sasa wewe hapo ni shilingi ngapi?
Siwezi kutaja kwa sababu kuna utofauti. Vixen tunaweza kuwa wengi, naweza kuwa mwenyewe, tunaweza kuwa wawili, hata 20 sometimes. Kwa hiyo malipo sio malipo hayo hayo kwenye kila video. Kila video ina amount yake.
Okay, hapa Tanzania msanii gani ambaye amekulipa hela nzuri kuliko wote uliofanya naye kazi ambao ukasema hii kiwango hichi, huyu amefungua mfuko sasa?
Mimi silipwi na msanii.
Sasa kazi ya msanii ambao ulifanya ikawa umelipwa vizuri.
Hata ya Bruce nimelipwa vizuri.
Ya Bruce imezidi ya Rayvanny Nitongoze na Diamond.
Haijazidi. Kusah je?
Naye amenilipa.
Vizuri tu, vizuri kazi yake director
Naweza kusema vizuri kwa sababu nakubali kabla ya kazi. Kwa hiyo tuna bargain kabla ya kazi, najua kabisa naenda kufanya kazi ya shilingi ngapi.
Ulikuwepo kwenye tunzo za hivi karibuni za TMA kwenye kitengo cha modeling. Wewe Vixen, wewe video vixen, wewe hujachukua? Umeipokeaje? Ulipokeaje kwanza ile taarifa? Ah, sijashinda. Alafu najua hakuna mshindani ambaye amini kama atashinda.
Mimi namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia. Alafu swala la kushinda, unajua kwenye mashindano kuna kushinda, kuna kutokushinda. Alafu pia nikiangalia nilikuwa nashindana nao, nilikuwa naangalia tangu nasoma. Yaani muda mrefu. Kwa hiyo katika tuliokuwa tunaanza, mimi ndo pale nilipata nafasi. Japo nilikuwa najiamini kwamba naweza kushinda, lakini ana deserve aliochukua, ni wa muda mrefu. Alafu alishiriki pia mwaka jana hakupata. Kwa hiyo nahisi ana deserve.
Nimependa sana, uko very humble sana, yani uko vile proud sana, yani upo cool, yani hutaki mambo mengi sana. Ni tabia ambayo mnajifunza au ni tabia yako?
Muzekeni na Shafi.
Manager njoo. Njoo kwanza. Nataka kujua kutoka niambie kwanza mzee baba.
Fresh hapo.
Hoji kabisa.
Good kabisa.
Niambie kuhusu dada akiwa out of camera ni mwanamke wa aina gani?
Yaani alivyo ndo jinsi alivyo yani.
Hivyo hivyo yani.
Yes, ya act wala nini, yani ndo jinsi alivyo. Kuna saa anakuwa na mood,
Kwa sababu mood off.
kuna saa mood off, kuna saa anakuwa cool kama hivi.
Ulikutana naye vipi?
Huyu alianzia kuku Arusha. Kuna nani ilikuwa inaitwa, kuna crew ilikuwa inaitwa Pyramid, eh? Yes, Pyramid Girls ilikuwa na Mordred Kenny. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nafanya naye kazi. Baada ya hapo akawa ameenda Dar es Salaam, akaanza kufight kama hivyo, na mimi nilivyoenda tunajuana. Kwa hiyo tukakutana, tukaweka mipango chini, tukasema sasa ili jambo liendelee kuwa serious zaidi.
Kwa huyu akipigiwa simu tu na director, ase kuna kazi hivi na hivi hivi na hivi, simu inakuwa haiendi kwa huyu, ni kwako direct au inakuwaje?
Mpaka sasa hivi tumefika hapa.
Wewe una manage vipi?
Yeye alivyotangulia Dar es Salaam kuna mizizi tayari, kuna connection tayari alishatengeneza. Sawa? Na mimi pia nilivyoenda kuna baadhi ya connection ninazo. Kwa hiyo sometime kuna simu zinapitia kwake, kuna simu zinapitia kwangu. Lakini pia zikipitia kwake anashirikisha, tunatoa maamuzi.
Kwa manager hayuko ana mbambamba zile za kupiga. Unajua ma manager, siri za ma manager industry ya entertainment na zile unajua wanapiga vya juu sana. Yaani amepewa kazi ya milioni 3, yeye anakuambia kazi milioni 2. Kwa huyu anaga mbambamba? Hana kabisa. Ulishai kuaga miss before?
Yeah.
Ulikuwa miss wa wapi?
Nilikuwa Miss Manyara, said Miss Valentine, kama ulisikia hiyo. Nilikuwa mshindi wa pili.
Oh, so baada ya kuwa mshindi wa pili pale ukaona mimi ni siachi hapa, au ulikuwa na hizi ndoto?
Kuendelea tena, zilitokea opportunity za Miss lakini sikuwa interested sana. Niliona tu nifanye, unajua Miss ni process, alafu niliona nifanye kazi ambayo naona hela, nafanya kazi naona hela, nafanya kazi naona hela.
Sasa plan zako ni zipi kwenye kazi ya video vixen, modeling? What is your plan?
Plan zangu ni nyingi, more attention, mzidi kunisupport. Mwakani tena tutashiriki hiyo TMA tukiwa nominated. Tutamshukuru Mungu tutashiriki tena. Kwa hiyo keep in touch, mzidi kunisupport watu wa JR TV. Ili mwakani tena nipate watu wa kunipigia kura, supportiane ili kombe lije nyumbani.
Nimependa sana hiyo hapo. Sasa plani zako ni kubwa sana, najua una plani kubwa nyingi sana. Wewe kama video vixen sasa hivi, nani ni kioo chako ambaye kwenye hizo plani zako unaona nikifuata huyu anachofanya nitafanya zaidi ya huyu? Maana lazima uwe na kioo.
Mimi sina kioo.
Hakuna video vixen ambaye amekufanya uwepo hapo sasa hivi ulivyo?
Hamna.
Real?
Hamna, naangalia tu kizuri nachukua, kile ambacho naona hakinifai naacha, kwa wasanii kizuri nachukua, nachohisi kinanifaa, kisichonifaa. Lakini sina kusema eti nina kioo na mtu namwangalia natamani kuwa kama yeye. Mbele huko labda.
Wasanii wa nje ambao umefanya nao kazi wanatokea nchi gani?
Nimefanya na Nigeria Anthony Sky, nimefanya na Burundi na Tacha, nimefanya na Rwanda anaitwa nani sijui nimemsahau jina kidogo.
Rwanda. Guys, kama una mtazama sasa hivi kupitia JR TV, mama, baba, kaka au dada, live on your dream, usikatishe ndoto ya mtu yoyote vile. Huyu unayemwona hapa alikuwa hivyo hivyo mdogo, anaamini anachokiamini. Leo hii ni modeling mkubwa sana, video vixen mkubwa sana. Manager ameamini, anafanya kazi yake kwa upendo sana. Manager, nirudi kwako sasa. Wakitaka kumpata huyu wanampataje?
Na wakitaka kumpata wanaweza tu kunicheki mimi, namba ni 0788088562. Ila pia sometime nakuwa busy kiasi kadhaa pia, na yeye anaweza akatoa namba zake wakamcheki, kwa sababu ni issue ambayo yani hatuna mipaka mimi naye. Yeah.
Kwenye namba za bidada hapo ni usumbufu. Taja akaunti zako za kijamii, watu wajue wanakupata vipi, maana kwenye namba hapo wabongo sio watu wazuri kabisa. Kwenye mitandao ya kijamii mtu akitaka kukupata labda TikTok, Facebook, Snapchat anakupataje?
Ngoja kwanza kabisa ukiachana na modeling mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo niliposafiri nimekuja huku nimeona na hali ya hewa uhitaji, nimekuja na bidhaa.
Bidhaa.
Nimekuja na maduveti ambayo yana blanketi na shuka na foronya.
Yeah.
Pia nimekuja na vijora, nguo za ndani na vitu vingine. Kwa hiyo nitatoa namba za kazi.
Yeah, za ofisi. Usitoe za kwako. Haya, kama una jamii lakini toa siku zote.
Mimi ndo nakuwa nazo. Kwa hiyo yeah.
Za toa namba za ofisi.
06 25 06 50 71.
Rudia tena.
Namba zetu za kampuni.
Za kampuni.
Namba zetu ni 06 25 06 50 71. Wote wasichoke kupiga simu kwa ajili ya huduma za maduveti, vijora na vitu kama hivyo. Sisi ni wafanya biashara. Kama hivi mnavyoona kuna baridi, kwa hiyo simu ziite. Karibuni.
Cha kumalizia sasa, kazi gani ambazo tayari ushazifanya za wasanii wetu A-list ambazo bado hazijatoka lakini ziko njiani? Unajua kabisa huyu nishashoot naye, nishashoot naye, nishashoot naye, ni muda tu wa yeye kuamua kuachia kazi.
Kazi ambazo hazijatoka siwezi kuzisema. Siwezi kuzisema.
Ni siri ya kambi.
Lakini yajayo yanafurahisha. Yaani kuna vitu vingi. Yeah.
Guys, mi sina mengi ya kusema maana hatuwezi maliza, maana nikimwangalia udada alivyokuwa mrembo, yani maneno yanazidi kuja tu mengi sana. Nimependa sana muonekano wake ni mzuri, by the way, she's so beautiful. Na niko single. Nimeoa hapana. Mimi naitwa Mjuja Ale Moe, man himself from the highest peak of Africa, Kilimanjaro, and this is JR TV. Tunapatikana Facebook, tunapatikana YouTube, tunapatikana Instagram as JR Tanzania TV. Shout out kwa my man behind the camera, Mnyamwezi fulani hivi, matatuni mengi sana, au sio? Hivyo ndo hivyo tunavyoishi na kunaga mbili. Ushindi ni ule ule, kombe ni letu, au sio?